Wamekuja hapa Ngara na kuahidi kutatua swala la maji, lakini ile ofisi ya maji na yenyewe sijui kama kuna majipu mule, sijui kuna nini. Tunatambua kwamba tatizo la maji Ngara linahitaji matenki makubwa ya kutosha ya maji ya kuhifadhia maji. Tunahitaji mabomba yaende kila mtaa. Tunahitaji maji yapatikane masaa 24. Lakini kuna watu wengine wana huruma, wanaitwa Ngara Oil, na pale kwa yule mtu anayenunua kahawa anaitwa Abdara. Wale watu waliona huruma, walituhurumia wakazi wa Ngara mjini, wakachimba visima. Mara nyingi nikipita mimi nyumbani kwangu ni Katerere, nikiwa napita naenda Katerere, napita pale na Katunga, nakuta kina mama wamebeba vidumu, wamepanga foleni. Hivi kweli karne hii mtu wa mjini unapanga foleni kwenda kuchota maji? Karne hii mtu wa Ngara mjini unapanga foleni kwenda kuchota maji yaliyojengwa na huruma za watu waliojaliwa kuwa na moyo mzuri na Mwenyezi Mungu. Nasema hivi, haki ya Mungu wa mbinguni aliyeniumba, mkinichagua nikawa mbunge wenu, nitakula sahani moja na ofisi ya maji. Fedha zipo. Magufuli alishafanya kazi kubwa ya kutafuta fedha, fedha zinakuja. Hapa kuna miradi ya maji, kuna mradi wa maji wa Ruvubu wa bilioni 14. Narudia tena, kuna mradi wa maji wa Ruvubu wa kutega maji kutoka Ruvubu kuleta mpaka hapa Ngara mjini una bilioni 14. Nafikiri ulikuwa unanisubiria mimi niwe mbunge nikausimamie vizuri. Ngara mjini oye! Huo mradi ulikuwa unanisubiria mimi niwe mbunge nikausimamie vizuri. Naombeni mnichague niwe mbunge wa jimbo la Ngara. Naombeni mchague rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naombeni mumchague na kakaangu Stafford mwenye majina manne awe diwani wa kata ya Ngara mjini. Tatizo la maji litakuwa ndo mwisho wake.